Uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ligi kuu ya wanawake Tanzania, Yanga Princess wakicheza na Geita Queens. Wao hali yao ni mbaya, wanaburuza mkia. Yanga nafasi yao si mbaya sana, wenye wakiwa katikati, lakini hilo lote itajulikana hapa mara baada ya dakika 90. Ikionekana mabinti hao wako tayari kwa ajili ya mtanange, lakini pia upande wa Yanga na wenyewe pia wanaonekana wapo tayari. Picha pamoja leo kapteni amepewa Saiki ambao mara nyingi huwa anavaa Irene Kisisa, leo amepewa Saiki Atinuke, kiungo mkabaji kutoka Nigeria. Na filimbi imepigwa, imekubali kupigika, na kwa sababu imekubali, sisi tunakuwa tunakwenda moja kwa moja kwenye mtanange huu. Yanga Princess wakicheza na Geita Queens. Babatiza kubwa ndani kule, amewahi kabla hujatoka. Neema Paul naombewa hapana, weka mpira pale, inatumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, inapita mbele ya lango, nakosa mtu wa kuunganisha mpira, unatolewa tena nje. Yanga akipata faida hiyo. Winkete anaitumbukiza kubwa ndani kule, nakosa tena muunganishaji, lakini bado anakimbilia tena Yanga. Inatumbukizwa ndani kule, imetulizwa ndani ya box, yeye na kipa kakosa, poteza nafasi ile Janet Bundi. Na hii ni free kick ya kwanza ile ambayo ilipigwa na beki wa kushoto Winket Kaari, ikapita mbele ya washambuliaji wa Yanga kwenye lango, anaweka kwenye njia ndani kule kumtafuta Mary Mbwewe, anaitumbukiza chini chini kule, kazuri bado imemkuta Kaeda. Mchezo uliopita alishinda goli 1-0 akifunga yeye, na leo anawatanguliza tena Yanga Princess. Inaonekana ni moja kati ya mabinti ambao wana target sawa sawa. Alifunga moja likanasia, ikaisha 1-0, lakini wakati ukafunga mapema sana. Alijitahidi kuruka goalkeeper, na hii ndio staili yake ya kushangilia kama alivyofanya mchezo uliopita, na pia ndio hivyo hivyo. Sasa usiige, kama hujui usiige. Lucy Mrema anapoteza mpira ule sasa kwa Alicia Kamanju, mpira unapita huku na anaacha utoke apate faida ya kurusha. Rudishiwa Noela. Noela anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile. Wakati target yake haikuwa sawa sawa, mpira ukaenda nje, lakini pia amekwenda kwenye bench. Goli la pili, mfungaji anaambia twende tukashangilie kule. Wakati mabadiliko yakiwa yanafanyika hapa, anawaangalia na staili ni ile ile, ikatumbukiza kubwa ndani kule, kaweka kichwa kile kwa mara nyingine tena. Kaeda Wilson anaitanguliza magoli matatu kwenye michezo miwili. Noela Luhala ameweka nzuri sana kwenye njia ile sasa, tackling maridadi, mpira unatolewa nje. Alitanguliziwa akatoka nayo kwa kasi. Naam, dakika mbili zilizoongezwa kutimia dakika 45 zikimalizika, na mwamuzi wa kati Tatu Malogo, filimbi yake ikiashiria kwamba ni mapumziko. Jezi nambari 28 ambao wamecheza foul, Precious Christopher tumbukiza ndani kule, nafasi ile na waye anakamata goalkeeper Florida Osunda. Saiki akiweka kwenye njia ndani kule kwa Yemis, Tumbukiza ndani kule, nafasi kwa Kaeda, kauzuri anakamata goalkeeper. Lakini wakati huu goalkeeper akakaa vyema. Saiki alika kwenye njia huku. Kamkuta Olwe Hamis. Mashabiki si wengi, wachache. Cheza na Wenkat Kari atumbukiza kubwa ndani kule na ukosa mpira ule, bado nafasi kwa Mary na gonga mwamba, rejea uwanjani. Kwa nafasi nzuri ile kwa Yanga, anarudisha tena nyingine kubwa ndani kule. Kauzuri wakati huu goalkeeper Florida Osunda na kuendelea. Aliuchelewa akaenda kuweka kigingi kwa mwenzake Captain Tabea Munga. Kaeda anaitanguliza ndani kule, tumbukiza chini chini ndani huku, kaa uzuri, wanaondosha Geita. Ni mchezaji wa Yanga Kaeda Wilson akionyeshwa kadi ya njano akihukumiwa kwa dhamira haikuwa njema. Swala kwamba hukumpata hilo jambo lingine. Bado Irene Madalina piga kapteni anagonga mwamba, anarejea uwanjani. Alionyesha ule Saiki atinuke. Bado Yanga wanatafuta goli tena. Mpira huo Kato Precious anaonekana kupata maumivu. Ingiza ndani, kategewa ile Saiki na Kaeda, lakini shuti lake likigonga mwamba. Anza goalkeeper Florida Osunda na anakuwa mtu wa mwisho kugusa mpira kabla ya kumalizika. Filimbi ya mwamuzi wakati Tatu Malogo ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha pili zimeisha, kwa hiyo ni dakika 90. Kwa hiyo shughuli inakuwa imeishia hapo. Magoli mawili yalifungwa na Kaeda Wilson. Mimi ni Pascal Kabombe. Yanga Princess magoli mawili, Geita Queens 0.